Ewe Mola muumba wa mbingu na ardhi, ni pekee unastahiki kuombwa na si mwingine. Ya Rabbi, yanayonisibu ni makubwa katika maisha yangu. Ya Rabbi, unaonifanyia uadui katika afya yangu, katika riziki zangu, ya Rabbi ni wengi ya Rabbi, na wewe unawajua, hata katika kazi zangu na kila kilichonizunguka ya Rabbi. Rabbi, sina nilichowakosea hawaja ya Rabbi, lakini husda na roho mbaya zao ya Rabbi hawachoki kuniandama ya Rabbi. Rabbi, ni wewe ulioumba mbingu bila ya nguzo ya Rabbi, na mbingu hazianguki. Rabbi, hushindwi kukiambia kipande cha mbingu ya Rabbi kianguke na kituangamize Rabbi, lakini kwa huruma zako unaendelea kutulinda waja wako. Rabbi, uliuambia moto uwe baridi na salama kwa Ibrahimu ya Rabbi, na moto ulitii kile ambacho ulikiambia. Kila anayenidhamiria shari ya Rabbi, mwaibishe na shari ambazo amedhamiria na mfedheheshe ya Rabbi, na zirudi kwake hizo shari ya Rabbi. Rabbi, kila mwenye husda na mimi niepushe naye Rabbi, nivue na maradhi yanayonisibu katika mwili wangu. Rabbi, ni wewe ndo ambaye una uwezo wa kuyatoa maradhi haya. Nitahangaika na kumaliza kila tiba ya Rabbi, hayawezi kupona, lakini naamini kwa kauli yako ya jambo kuliambia kun fayakun. Rabbi, una uwezo wa kuyaambia maradhi yatoke na maradhi yakatoka. Ya Rabbi, nakuomba uwateketeze maadui zangu na uwavunje nguvu ya Rabbi walioko mashariki, magharibi, kusini na kaskazini yake ya Rabbi. Rabbi, nakuomba uondoshe uadui ya Rabbi na urudishe kule unakotoka unaotokana na wanadamu na majini. Kuomba ufungue kila fungo ambalo limefungwa katika mwili wangu na familia yangu ya Rabbi. Kila jaye na shari waijua yake siri ya Rabbi, mvunje zake dhamiri zisiweze kusimama ya Rabbi. Amin, amin, amin ya Rabbi.